Mtazamaji, viongozi na wakulima wa zao la miwa katika kaunti ya Bungoma wamepokea pendekezo la serikali la kukodisha viwanda vya kusaga miwa badala ya kubinafsisha. Mbunge wa Kanduyi John Makali ameitaka serikali kuhakikisha kuwa ahadi zao za madeni walizotoa kwa wakulima yanalipwa kabla ya mazungumzo mengine. Makali hata hivyo anasema kuwa pendekezo hilo litafaa sana wakulima nchini, akitaja kuwa serikali haina ubabe katika sekta ya biashara. Na wakulima wametaka serikali inapofanikisha pendekezo hilo kuwa makini na wawekezaji watakaofaulu kuendesha viwanda vya usagaji wa miwa humu nchini.
Kitu nitaomba tu serikali ni kwamba walete yule mtu anayekulease, yule investor akuwe mtu mwenye ako na ukomavu wa kuendesha hizi viwanda za sukari. Wasilete watu wale wakuja kusumbua wakulima. Walete mtu mwenye anaweza kulipa wafanyakazi pesa zao, anaweza kulipa suppliers pesa zao, anaweza kulipa kila mtu pesa zake, na yeye aanze at a fresh note.
Kampuni ya Nzoia ndio imeshikilia uchumi wa county na pia constituency. Kama mnavyojua, tumekuwa na changamoto nyingi sana. Imekuwa sasa ni kama wimbo. Kile kitu ambacho ni muhimu na tunataka serikali na mtu yote ambaye anathamini watu wa Bungoma na watu wa Kanduyi, tafadhali serikali iweze kutimiza ahadi yake ya kuweza kuwalipa wakulima na wafanyikazi pesa zile ambazo tuliwaahidi. Kabla hatujafanya kitu kingine, tunaweza ongea maneno yote yale yote, lakini kabla hatujalipa wakulima, kabla hatujalipa wale wafanyikazi ambao wanafanya kule kazi Nzoia, bado tuko katika changamoto nyingi sana. Kile nausihi idara ya fedha, idara ya kilimo, unajua ilikuwa ajabu sana kwenda huko wanasema hapana, bado tunajaribu kupanga. Lazima serikali iweze kulipa wakulima. Hatutaongea maneno mengine juu ya Nzoia kabla hawajalipa wakulima.